Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole. Tuko na Juma Lokole pamoja na video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Juma Lokole bwana ameweza kuicheck hiyo video na tunafahamu Juma Lokole ambavyo alivyo shabiki wa hili penzi la Diamond Platnumz kwa hiyo pamoja na Zuchu, kwa hiyo asingeweza kupita bila kuweka neno lake. So kaichukua ile video na kuja kuiposti kwenye akaunti yake Instagram, Juma Lokole, alafu na kuweza kushusha hapa bonge la ujumbe. Kuweza kushusha bonge la ujumbe. Comment za waja naona zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akiongea lake na nini. So yeah, nadhani jamani tuangalie video alafu tuone Juma Lokole kaongea nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema wakati Simba akielekea zake kupiga kazi duniani, wadogo zake wanakesha Insta kuchamba, wamelala hata show ya Ugunga hawana, kwamba ya Igunga hawana. Diamond Platnumz ndani ya Canada kaondoka leo mapema sana. Unaona bwana kwamba Diamond Platnumz yeye yuko zake busy kupiga mashow huko kwenye manchi ya watu, lakini wengine wako busy Insta kuchamba, hawana hata show ya Igunga. Igunga kwa kina Shilole. Kwa sababu kwamba dada kaona asipitwe, kavaa pensi ya Romy Jones Fasta akamsindikiza Simba anaenda mahakamani kufungua kesi ya wa Nigeria. Shilole akaja akasema mbona kwetu tena Igunga? Yakaja akasema kwamba huyu dada awekewe siti yake mbinguni. Yakaja akasema moyo wa Zuchu kama stika za sabuni za Imperial. Yakaja akasema kwamba mara ngapi umerudia kutizama hiyo video? Mimi mara 5. Anasema kwamba nahisi anawapenda hivi viumbe, mashallah, Mungu awalinde. Kwa sababu kwamba hata sisi Wazanzibari tunajiuliza Zuchu kapendea nini kwa Diamond Platnumz? Maana mwanaume hana mvuto kwa level ya Zuchu, alitakiwa awe na Mwarabu au mtu wa Kipemba hivi. Yakaja akasema serikali naomba ikulinde. Kwa sababu kwamba ni nyie na hao Waarabu wenu wa Kipemba ndo kitu chenu mnachoona cha maana sana, wengine mnaona sio watu eti. Anasema kwamba Waarabu wa Kipemba. Yeye akaja akasema kwamba jana dume lina watoto, kwamba jana dume lina watoto kila kona, afu mdogo wetu kuna kitu anakitaka kutoka kwa huyo Mondi. Yeye akaja akasema naomba nikupeleke vacation Mexico City for a week kwa hii comment yako. Kwa sababu kwamba na mimi nimejiuliza kila siku. Anasema sijui kampendea nini. Zuchu alitakiwa anafaa apate mpopo fulani hivi amazing. Kwa sababu kwamba Waarabu wa Kipemba hawana malinda, hiyo ndio sababu kuwa Wazanzibari tunajua. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba siku hizi hakuna mwanaume, ukimkuta huyo chizi wako Diamond Platnumz mpambanie kweli dada. Go girl Zuchu no matter what. Asa siku hizi hakuna wanaume, ukimkuta huyo chizi wako Diamond Platnumz mpambanie dada. Okay. Kwa sababu kwamba ingekuwa ni watu usiowapenda ungesema wanakisi kama vindege ndege. Yakaja akasema wa Nigeria wanalalamika sana msanii mkubwa kama Diamond Platnumz anakopi nyimbo kwa staili hii, Konde Boy pekee ndo wanaweza kufikisha mziki wetu mbali internationally. Yakaja akasema kwamba awafikishe tu kwani amekatazwa, but respect itabaki kwa Simba Platnumz cause bila Diamond Platnumz hata huyo Konde msingekuwa mnamjua. Kwa sababu kwamba mbona hiyo ngoma haifanani na hiyo jamani, au umesikiliza Mwijaku? Okay. Mwingine pia akaja akasema Zuchu ni mshirikina. Akaja akasema halafu ukaambia watu huko single walai na kuacha. Mwingine akaja akasema posti wa Nigeria Walivyomshushia Mondi vichambo kukopi miziki kutoka kwao. Wacha kututoa kwenye reli. Kwa sasa kwamba ila Juma Lokole unajua kabisa bosi wako anakopi ila huna cha kusema sababu ni ugali wako utaharibika. Yakaja akasema kazi ipo bwana, hiyo ya kukopi wa Nigeria kaishiwa anafosi mambo. Yakaja akasema wanasema shida sio kukopi na kupesti, shida ni kutotoa credit. Tuwaulize walivyokuwa wakiingiza kwamba wakiigizia kwenye mitihani walikuwa wanatoa credit pale ambapo kwenye jibu kwamba jibu nimelitoa kwa fulani. Yakaja akasema kwamba aache kukopi bwana, kwa sababu kwamba Zuchu ndo kapenda Mondi kilazima na Mondi naye ampendi kabisa Zuchu. Anasema Zuchu anajilazimisha, Zuchu anajilazimisha, ndio maana Mondi anasema ako single. Mondi kwa Zuchu ni sexy, lakini mapenzi kwa dhati hamna kabisa kabisa. Anasema juzi Mondi alikuwa Uganda bado akamkana. Mwingine pia akaja akasema
Amerudi.